Zenu. Kumbe unaweza ukatembea njiani humu unakutana na mbwa unaita binadamu. Binadamu kweli anasalimiwa anashinda kuitikia. Ama kweli nyie mbwa sio binadamu. Na langu ita hapa kwa nini? Tapata ngozi ndio usalama.
Katuita sisi ni mbwa. Sasa mbwa si ndo walalaji ndani, wanalala nje. Inabidi tumuonyeshe kati ya sisi na yeye mbwa ni nani. Hawezi kutuvunjia heshima sisi. Ajui sisi ni watu wakubwa kiasi gani kwenye hiki kijiji.
Ndo huyu na hakika ndo huyu.
Ndo huyu huyu, hatujamfananisha. Sasa huyu tamkomesha au vipi? Nyama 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 Kazi iendelee hapa, tuna kulemba
Nyama. Nyama. Mtu akijua siri yetu mara moja bila kuchelewesha kabisa.
Mbona sikuelewi ni jambo gani ambalo linakusibu?
Hapa mimi unavyoniona sijalala ndani usiku wa leo.
Mbona sikuelewi?
Nilikuwa ndani lakini cha ajabu nimejikuta nipo nje tena barabarani. Ya kushukuru Mungu hakukuwa tu na mkusanyiko wa watu. Ningezalilika vipi kama watu wangekuwepo kwa wingi pale? Au wangeniona vipi? Sina tabia za ulevi, sina ni kusema labda nimeanguka barabarani. Ah, hiki kijiji hata mia kia Mungu mimi nakuendelea na ama.
Sasa sikiliza kitu kimoja ndugu yangu. Jambo unalizungumzia linafanyika sana katika kijiji chetu. Na mshtuko ambao nimeuonyesha sio kwamba nimeshtuka wewe kufanyiwa hivyo. Ni mtu wa tano ambaye nafikia jambo hilo umefanyiwa. Sio jambo la kulifungia macho.
Mimi siwezi kuishi katika hiki kijiji.
Linafahamika Ila hili jambo sio la kulifungia macho.
Sasa unafikiri nitafanya nini? Kama leo wamenilaza nje, kesho si watanilaza katikati ya barabara nikanyagwe na gari?
Nisikize kitu kimoja. Jambo la kufanya hapo, tunatakiwa twende kwa mganga.
Sawa, unaona shauri sio baya, ila watu wakigundua, unafikiri si ndio tunazidi kutengeneza vita sasa? Mimi naona njia nyepesi ni kuhama tu katika mji huu.
Kwa sababu mchawi akiamua jambo lake, sehemu yoyote ambayo unahamia lazima atakufuata.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, sina pingamizi katika hilo. Naomba nikajiandae.
Haina shida.
Kunchalile mwamba kwali mwenga bafeto. Kunchalile mwamba kwali mwenga bafeto. Kunchalile mwamba kwali mwenga bafeto. Nanukia pesa inakuja. Kunchalile mwamba kwali mwenga bafeto. Aya aya. Kunchalile mwamba kwali mwenga bafeto. Kunchalile mwamba kwali mwenga bafeto. Kunchalile mwamba kwali mwenga bafeto. Kilinge kilikuwa kina hela zinakuja, naona hela zinakuja. Habidani ya moto mengi hela jamani,
Kiongozi.
Mmefika, mmefika. Unaona wana matatizo, umemleta sehemu sahihi, umemleta sehemu sahihi. Shika iko kitu, shika iko kitu. Kijana, una matatizo nayaona, umelazwa, sio mwambii barabarani, umelazwa.
Ndio mganga, ndio mganga.
Taona umelazwa pale ambapo majani yanaanguka.
Ndio.
Sema tawile.
Tawile, tawile.
Sasa
Sawa. Shukuru mganga.
Na ungechelewa kidogo ungetaka kutoa sadaka. Unajua tatizo nini? Uliwatukana. Ndio. Uliwatukana.
Pesa ishaondoka, tuwawahi.
Hiyo nazi magharibi, mashariki, kaskazini, uioni hiyo nazi? Hiyo nazi ipo kwa mganga mimi peke yangu. Hiyo nazi ukaivunje pale pale ambapo ulipolala. Tawile.
Tawile.
Acha fedha. Weka chini fedha kacheke.
Mganga, hii pia umenikabidhi ila sijajua matumizi yake.
Hiyo matumizi yake. Hiyo hacha ni kwamba kama hazina.
Kwa hiyo naachana nayo hapo.
Iweke chini.
Ukigeuka uache maokoto, usigeuke na nyuma.
Sijajua, niache sadaka.
Yoyote ulikuwa nayo. Mimi ni mganga, sitaki kima, nimekatazwa. Yoyote ulikuwa nayo. Basta! Basta! Nenda. Nenda. Nenda.
Nashukuru mganga.
Ndio, nenda. Fasta! Fasta! Fasta, tangulia. Usigeuke nyuma. Kuchiele mabakwa limegaba keto. Kuchilile mabakwa limegaba keto. Kuchilile. Na subiri na wengine. Sasa maokoto nishapata. Nasubiri na wengine kwa kijiji na hela hiki.